Kwa nzuri tena sana msikilizaji, manake katika jamii kuna vitengo mbalimbali katika jamii. Kuna masuala ya dini, kuna masuala ya serikali, kuna masuala mengi, na pia kuna vitengo vya haki za kibinadamu ama makundi ambayo yako pale kuhakikisha kwamba binadamu ama wananchi wanalindwa katika maslahi yao.
Ndio.
Manake kumbuka, katika katiba yetu kuna haki msingi na haki kadha wa kadha za kibinadamu.
Ndio. Ndio.
Katiba yetu inasema pale, katiba ya mwaka 2010,
Iko wazi na 10.
kidogo niseme 20 na 10, but kutusaidia zaidi kuelewa masuala haya zaidi, masuala ya haki za kibinadamu,
Na kuchanganua zaidi. Uongozi.
uongozi kwa vipi, siasa, na vile vile, je, ukiwa katika makundi ama vikundi vya haki kutetea haki za kibinadamu, ndio daraja kuingia katika
Hivi. Ndio njia. Siasa, uongozi.
uongozi?
Maanake si mmoja tumeona wengi.
Wengi akiwemo Mheshimiwa Hassan Sarai,
SG wa chama tawala cha UDA.
yeye alikuwa katika Kenya National Human Rights Commission.
Vile vile pia aliweza kuwa muhuri Muslim Human Rights.
Kwa hivyo wako viongozi kadha wa kadha ambao Mheshimiwa Okiya Omtatah, seneta wa Busia.
Tukiangalia James Orengo.
Haya.
Tukiangalia sahihi former Chief Justice David Maraga anataka kuwa president.
Naam. Naam.
Wote wamekuwa upande huu mwingine. Leo hii tunaona huku. Pia vile vile LSK president aliyekuwa Faith Odhiambo aliweza kuingia rasmi kikundi cha Linda Mwananchi.
Yeah.
Je, tunajiuliza, je, hii ndiyo njia, hii ndiyo ngazi ama ni nini?
Ndani ya studio tuko naye Bwana Mathias Shipeta kutoka Haki Afrika. Kiongozi Mathias, karibu sana.
Asante sana na nimefurahi kuwa na nyinyi siku ya leo, haswa katika mada hii ya leo, na ni matumai kwamba wasikilizaji wenu watasikiza ili tuweze kuchambua swala hili.
Naam. Alright, msikilizaji, kumbuka nambari ya simu ni 0700917917. Tuma jumbe zako pale kupitia WhatsApp voice note, vile vile tutakuwa tunazisikiza. Simu zetu zinashughulikiwa. Najua tumeimba sana na najua wengi mko tayari kuuliza Shipeta maswali, lakini piga na WhatsApp.
Piga simu pia. Itaingia.
Itaingia na tutachukua kutoka pale. Kwa hivyo line za simu ziko wazi, tuko tayari kuchukulia kutoka pale. Bwana Shipeta, habari za Haki Afrika, habari za kule utokako, kuko vipi?
Naam, naam. Asante, asante. Kwanza mimi ni Mathias Shipeta na mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu, na pia mimi ni kiongozi katika mtaa wangu kule, na nimeshawahi kuwa kiongozi wa wanafunzi katika shule ya Kenyatta University.
Alright. Naam. Naam. You've been a student leader.
I've been a student leader.
Okay.
Na kando na hiyo ni baba mzazi, na taxpayer ambaye analipa ushuru katika nchi hii.
Tutathibitisha vipi wewe ni taxpayer unalipa ushuru?
Niko na P9.
Anyway, I know.
Watu juzi juzi umeona tu mwezi wa 6 watu wakifile returns.
I know. Kweli. Yeah, true.
So sisi ni miongoni mwa wale watu ambao wanalipa ushuru katika nchi hii.
Okay.
Na zaidi sana mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu.
Okay.
Na lakini kwa sasa tunapoelekea 2027 niko na azma ya kusimama kiti cha MCA kule Mikindani.
Naam.
Kwa hivyo ni ile harakati ya kwamba tumechoka kupiga kelele nje na zile maandamano na nini na kupeleka sauti zetu ndani ya bunge.
Okay.
Kwa kizungu anasema ni bora zaidi if you fight from the inside.
Okay.
Tume fight from the outside for a couple of years. Mimi nimekuwa Haki Afrika 7 years na pia nimekuwa katika masuala ya kutetea haki za kibinadamu.
Yeah.
Na sasa katika kipindi kile ambacho nakitarajia miaka mingine ni kwamba zile experiences na azma na mambo yote ambayo nimeyapata katika hali ya kutetea haki za kibinadamu, nataka niweze, Mungu akinijalia, niweze kuwakilisha wananchi wa Mikindani, alafu tuone Mwenyezi Mungu atakuwa amefungua njia zingine, tujue vile tutatetea wananchi wetu.
Shipeta, nataka nikuulize swali, jinsi ambavyo umesema azma yako katika mwaka 2027 kuwania kiti cha uwakilishi wadi maeneo ya Mikindani.
Naam. Naam. Yeah. Naam.
Je, hapa mulipo katika kitengo hichi ama hali hii ya kutetea haki za kibinadamu kutoka Haki Afrika na mashirika mbalimbali, serikali haiwasikizi mpaka mnataka kutafuta nafasi kupitia viti vya uwakilishi wadi, ubunge, useneti?
Naam. Naam.
ndo muweze kusikika mkiwa huko ndani, huku nje serikali haiwasikizi?
Kwanza mwanzo ni haki yetu.
Naam.
Na hata wewe ukitaka kesho kusimama, siku hizi hata unaingia AI unaweka picha, inakupatia posta haraka haraka una declare.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini sio hilo tu, ni kwamba katika mambo mengi, unajua mimi kama hapa nazungumza nikikuwa kwa mfano kiongozi katika National Assembly, yale ninayozungumza mengi yanakuwa policies ama inakuwa naunda bills na draft zile bills niweze kupeleka katika assembly, ziweze kuenda katika presidential assent, mwisho ziwe sheria.
Naam. Naam. Okay. Okay. Naam.
Sasa kile kitu wanasiasa wako nayo zaidi yetu sasa ni kuwa wao wana uwezo wa kutunga sheria, na wao pia wana uwezo ya mawazo yao zikawa ni policies ambazo zitaweza kuboresha maisha.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nikizungumza kule nje, nazungumza tu kama mtetezi wa haki. Huenda sauti yangu isisikizwe ama isikizwe, lakini nikija hapa kwa radio hii Swahilipot, nikija kama MCA, hata ile status ya MCA, kuna mahali mimi naweza kubisha.
Okay. Uko na nguvu.
Yeah, kuna mahali hata mimi naweza kubisha kwa makampuni yale ya Mikindani. Nikienda kama MCA naweza kupewa nafasi kadhaa ili kuwapatia vijana kazi.
Okay. All right.
Lakini nikienda kama mtetezi huenda labda nisisikizwe, na nimejaribu kuenda mara mingi, nimeona sipewi ile heshima inayofaa ama ile mlango kufunguliwa.
Okay. Okay.
Sasa sisi tunaomba nafasi kama hivi ili tuweze kuibisha milango mingine kusaidia jamii yetu.
Okay. All right. Nataka tuianzie hapa kutoka na serikali hii ya Kenya Kwanza ambayo iliyoko mamlakani.
Naam.
Hivi majuzi tumeona mashirika mbalimbali yakipiga kelele kutokana na mradi wa barabara ya kutoka Mombasa kuelekea Mtwapa Malindi, hii barabara hii ambayo inaelekea pale.
Naam. Naam. Naam.
Si kitambo sana, lakini mashirika ya utetezi ya kibinadamu zilipiga kelele sana kwamba mradi huu umeweza kukaa sana, umestall.
Naam. Naam.
Sasa huu mradi nyinyi mnapiga vita serikali ya Kenya Kwanza ama ni nyinyi mnataka huu mradi usonge vipi? Na serikali hii ambayo iliyoko mamlakani, wewe kama mtetezi wa haki za kibinadamu waweza izungumzia vipi hii leo?
Unajua mara nyingi watu wanafikiria tu sisi kazi yetu tu ni kupiga serikali. Kazi yetu kama utaielewa ni kucritique serikali na kuensure kwamba kuna accountability.
Okay. Okay.
Na katika hali hiyo mara nyingine unaona ya kwamba tunakinzana ama tunakosana kidogo na serikali kwa jambo fulani. Kwa mfano kama barabara hiyo uliyosema, imegharimu zaidi, inaelekea kama miaka 8 10 inaelekea. Lakini ukikompea barabara hiyo na sehemu zingine, ile ya Rironi Mau Summit inaenda faster.
Naam. Yeah.
Na ukiangalia hii over 8 years barabara hii ni kidogo. Hata ukiangalia kile kipande cha kutoka Mombasa mpaka Mtwapa ni kidogo sana.
Naam.
So shida ni lazima sisi tupiganie wananchi wetu, kwa sababu sana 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 viongozi wale ambao wamepigiwa kura wengi wanakwenda pale wakati wanazungumza, wanapoalikwa State House, ikulu ya rais, wanazungumza mambo mengi, lakini wanasahau kuomba vitu ambavyo vitasaidia wananchi, kwa mfano mabarabara kama hayo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ndio maana sasa saa zingine inabidi sauti zetu kwa maandamano, kwa vyombo vya habari kuzungumza ili kuhakikisha ya kwamba hatusahauliki.
Naam.
Unajua sisi wakazi wa pwani mara mingi sana tumewachwa nyuma kimaendeleo kwa sababu hatujawahi kuwa na president ambaye anatoka sehemu hii. Kwa hivyo ndio hivyo sasa, kama tuna viongozi, the challenge is when is the last time ulisikia viongozi wakipigania masuala ya wakazi wa pwani?
Lakini si mko na viongozi bwana? Si lazima muwe na president. Okay.
Unfortunately, siasa yetu ni kama noma noma, kama mbaya mbaya.
Noma. Kama mbaya mbaya.
Na sisemi hivyo kwa stihizai ama kukejeli mtu yoyote. Ni lazima tubadilishe siasa yetu.
Okay.
Badala ya kusema
Ukisema kubadilisha ndo unabadilisha vipi?
kama noma, useme tunaomba jambo fulani.
Mradi fulani.
Hivi juzi ndo nimeanza kuona masuala ya ardhi yakipewa kipaumbele, watu wakiitwa pale, wakipewa hati miliki pale Mama Ngina.
Kupewa hati miliki. Naam.
Hayo ndio mambo tunayotaka.
Okay.
Tunataka kusikia Hassan Joho vile anavyozungumza sasa. Hassan Joho umemsikia juzi na jana anazungumza masuala ya ardhi na masuala mengine. Hayo ndio mambo ambayo tunataka kusikia. Tunataka kusikia viongozi wanazungumza kuhusu stadium yetu ya Mombasa inamalizika lini.
Okay.
Yaani yale mambo ambayo yanatukera sisi, drainage zetu, maji, masuala hayo ndio tunataka kuyasikia.
Okay.
Kwa hivyo ukituona sisi, hali yetu ni kuwa tunataka kusema mwananchi asikizwe. Na hata wakati tulipokuwa tunafanya ile wakati wa Gen Z protest, uliona ya kwamba tuliweza kufaulu kwa sababu ile finance bill iliondolewa wakati ule.
Naam.
Kwa hivyo yale maandamano pia yalifua dafu kwa kiasi fulani, ingawaje tulipoteza vijana wetu wengi kupitia maandamano yale. Siri sio ati ni kwamba tunataka watu waangamie katika hali kama ile, lakini tunataka tusikizwe na rais aweze kusikia sauti. Unasikia kama vile rais alivyozungumza siku ile alipokuwa anazungumza, alipokuwa anaondoa ile finance bill, alisema amesikia sauti ya wananchi na the people have won and he has withdrawn the finance bill.
Naam. Naam. Okay. Okay.
So hayo ndio mambo ambayo tunataka tuyasukume, sio tu kwa maandamano kwa street kila siku na tunapiga kelele, tunataka pia tuingie tupate nafasi.
Okay.
Mimi nimewahi kujaribu kutafuta kiti cha MCA mwaka uliopita, I mean kura iliyopita, na nilikuwa wa pili.
Naam. Naam.
Nilikuwa sina chama, nilienda independent na nikaweza kuwa wa pili katika kura ile.
Okay.
Kwa hivyo nimeona kwamba wananchi wanatusupport, na karibu wananchi karibu kura kama 4,000 zilipigwa kwa kunisaidia mimi niwe MCA.
Okay. Okay.
Lakini kwa vile vyama ni vizito na kama nilivyokuambia, unfortunately pale mimi nilipokuwa nasimama, Mheshimiwa Raila Odinga alikuja akashika MCA mkono na akashika mbunge mkono, mimi nikamalizika.
Huko tutakuja. Wewe tutakuja.
Huko tutakuja.
Shikilia tu kidogo.
Mimi ambao sina chama nikamalizika.
Shikilia tu kidogo. Nataka hapo hapo tu kwa utetezi wa haki wa kibinadamu.
Naam.
Huo ni mradi wa ule barabara. Lakini nataka turudi tu hapa karibu na ward ya Mikindani, Changamwe ward.
Naam. Naam.
Alright?
Yeah.
Sijaona mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutokana na hali ambayo ilifanyika Jumapili maeneo ya National Housing Corporation Estate Changamwe.
Naam.
You guys are quiet, you've not talked anything.
Labda wewe hutaki kuona, maanake shirika la Haki Yetu lilikuwa hapo, wakina Munira, na walizungumza, na swala hili halijaanza leo.
Mimi sijaona.
Na ni kinaya kwamba tuko na broad based government, na wale ambao walikwenda pale, viongozi walienda pale, kama governor alikuwa pale, mbunge alikuwa pale Omar Mwinyi, na wote wako katika broad based, lakini hawakusikizwa.
Yes, Senator alikuwa. The MCA was there. Naam.
Kwa hivyo hii broad based vile inavyofanya kazi ni swala ambalo linatushangaza, kwa sababu I would have expected.
Okay.
Kuna time Mike Sonko alipigia simu rais directly, akatoa order hiyo demolition isifanyike.
Yeah. Isimame.
Kwani hawana power hawa katika broad based, eh?
Okay.
Omar Mwinyi akimpigia rais hawezi mpata. Governor akimpigia rais, amweke kwa loudspeaker kama alipofanya Sonko, eh?
Naam.
Si ingekuwa imestopishwa?
Okay.
Lakini sasa ni hali ni hiyo tu sasa ya kudanganyana. Imekuwa sasa utakuwa pale na hakuna jambo lolote lilifanyika, watu walivunjiwa hivyo hivyo, na hali ndio hivyo ilivyokuwa
What was the right thing to be done there?
pale. Unajua kulikuwa na wangepeana ile eviction notice ya kutosha, period ya kwamba mtu anaweza kuondoa vitu vyake.
Walipewa, lakini
Na pili pia naambiwa kwamba kulikuwa na
waambiwa hujui, kwa hivyo.
kwa sababu mimi sikufuatilia mimi, ukitaka nitafuatilia zaidi, maanake kuna shirika ambalo linafuatilia hilo, Haki Yetu, na kuna court order pia ambao walikuwa wamepewa. Sasa mambo kama haya ndio tunazungumza ya kwamba ni muhimu, ya kwamba kama tuko katika miungano kama hiyo ya broad base, kwa niaba ya wananchi wako unaweza kusikizwa na jambo likazuiliwa kidogo ili tuweze kupatia watu nafasi ya kutoka.
Naam. Okay.
Kwa sababu ni masuala ya maendeleo, kila mtu anataka maendeleo, lakini maendeleo isije kwa hasara.
Naam. Okay.
Wapatie, kwani kuna haraka gani ukiwapatia, ikiwa bulldozer imefika pale, ukiwapatia siku moja wa salvage zile vitu zao ambao viko pale na watoke, kuna makosa gani?
Okay. Watoe. Okay. All right.
So hizo ndio masuala ambayo tunazungumzia.
Okay. Good.
Mi nataka tuendelee tu hapo hapo penye tumekuwa. Government often argue that development requires difficult decision. Roads are built, markets are relocated, buildings are demolished, land is acquired. Now the question is, where should government draw the line?
Can development justify displacement? Because what's happened in Changamwe, yale ni maendeleo, lakini kuna watu wameondolewa pale. So can development justify displacement? Alafu hapo hapo, has Kenya reached a point where development is being used to silence citizen? Watu wanatumia maendeleo ili kuweza tu kuwanyamazisha Wakenya.
Unajua maswali yote umeuliza ni yes. Kwa sababu nitakupa mfano.
Ndio.
Buxton Point. Watu ambao walitolewa pale mpaka sasa wanazungushwa. Mradi ule ukiuangalia
Buxton Point, lakini haikuwa affordable housing.
Ilikuwa
Ilikuwa ni government private.
No. Ilikuwa affordable, sio kama hii ya sasa. Ilikuwa jina ndo limenisahau, lakini ilikuwa ni mradi kwamba wale ambao wameondolewa pale watapewa tenancy purchase agreement ili waweze mwanzo walipewa pesa, walipewa kama 500,000 za kuweza kukaa wakingoja nyumba zijengwe. Alafu wakaambiwa watapewa first priority ya kwamba nyumba zikishajengwa wao watakuwa wa kwanza miongoni mwa wale wa kwanza wa kupewa
nyumba.
Nyumba.
Lakini mpaka sasa hawajaweza
kupewa nyumba bure tu, ama watakuwa wanazinunua?
Unajua zile nyumba ni nyumba zinazilipia polepole. Kwa mfano ukipewa nyumba kama ile ya milioni 1 na unaekewa kwa period labda miaka 10, utakuwa unalipa 30,000 tuseme. 30,000 kwa mwaka ni times 12, alafu times 10 years, huenda ukaweza kuafford kulipa ile nyumba. Ama kama uko na deposit kidogo ambayo uko nayo unaweza lipa, alafu hiyo nyingine ukalipa pole pole.
Ulipa polepole.
So hiyo ndio mradi ambao ungeweza kuwasaidia kama ule. Lakini si ati walikuwa wanapewa bure, walikuwa wana ile the fact kwamba walikuwa pale, they would have been given priority. Ukiwa unaweza kuishi kwa nyumba 15,000 polepole, utaweza baada ya miaka 10 ama 15 utakuwa umeweza kulipa hiyo nyumba. Lakini tunavyozungumza mpaka sasa jambo hilo la Buxton bado limebaki katika hali hiyo. Wale ambao walitolewa pale mpaka sasa hawajaweza kurudishwa.
So shida ni serikali yetu, manake ya county, manake zile nyumba zilikuwa ni nyumba ambazo ziko under county government. Unajua hii ya Changamwe iko under national government.
Naam.
So hii ya Buxton, shida ni county yetu yenyewe ama shida ni yule partner, development partner wa Buxton?
Wallahi swala hilo ngoje governor akija.
Mi nakuuliza wewe, umefuatilizia swala hili.
Na mimi nakwambia hivyo maanake nimeona akiwa katika Senate akiulizwa na amejibu. Unajua zile nyumba hali halisi, ni nyumba za wafanyikazi wa county.
Kweli?
Ukiwa unafanya kazi kama social safety net, kwa mfano Swahilipot, mkiwa mna mahali nyumba zenu.
Nyumba za National Housing si za county?
Nasema hizi za
Buxton.
Oh, za Buxton.
Buxton, zilikuwa ni za county.
Okay.
Ndio.
Sasa county kwa vile zile nyumba zilikuwa dilapidated na ziko hali mbaya, wakaingia katika agreement ya ile public private partnership kwamba watapeana kwa developer ili aweze kufanya ile development, na mwishowe kulikuwa na 10% ya zile nyumba ambazo ziko pale zitagawanywa kwa county. Sasa nyumba ambazo zimegawanywa pale zote ni zile za ule private developer, ameshauza zile zote. Lakini ile mgao wa county bado mpaka sasa hawajaweza kupewa.
10%
Wanaambiwa wangoje imalizwe ndio wataweza kupewa, sijui nafikiri ni phase 2 ama ni phase 3, ndio wataweza kupewa county nyumba zao. Kwa hivyo hii ni masuala ya kupelekana hapa na pale, mwishowe watu wanasahau, wengine wanaaga dunia, wengine wanafanya nini, ndio nafasi pia hizo zinapotea hivyo hivyo. Lakini ni matarajio yangu makuu kwamba serikali ya county haitauza nyumba zao zote ama kupeana nyumba zao zote, kwa sababu pale tumepoteza. Yule aliyefaidi sana ni yule developer, maanake nyumba nyingi sana pale umeziona ziko za Airbnb sasa. Wale wanaishi pale wengi sana ni watu ambao wamenunua kama Airbnbs. Ukitaka kama uamini, jaribu kutafuta online Airbnb, utapata nyumba zingine ziko pale za Buxton Point. La muhimu na zaidi ni kwamba maendeleo ya faidi mwananchi mwanzo, yule mlala hoi, kwa sababu nyumba kama zile za chini zilikuwa ni za wafanyikazi wale wa chini.
Sasa mfanyikazi yule ikiwa amekosa nyumba ile, itabidi ameumia, kwa sababu atabidi aende Likoni ama mahali ambapo atatumia pesa nyingi ili kuweza kufika pale kazini ambapo anafaa kufika. Naam.
Shipeta, nataka tu nielewe, wakati unatetea haki za kibinadamu unakuja katika mambo ambayo pengine yanatishia maisha yako ya kibinadamu, unajikinga vipi tukikaribia saa 2?
Naam.
Manake saa nyingine tunaona the very dangerous situations you guys find yourself in. How do you protect yourself from all this?
I'll give you a scenario. Wakati wa Gen Z protest nilikuwa Nairobi na nilikuwa na mkokoteni.
Mbona ulikuwa Nairobi, ulikuwa Mombasa? Na wewe ni wa Mombasa.
Ile ya kwanza 18th kabla 25th nilienda Nairobi, maanake ndio ilikuwa tumeenda kuipatia nguvu. Nikipata nguvu Nairobi huku kwetu itaweza. Na ni kweli ilipata nguvu, maanake baada ya mimi nilishikwa ile ya tarehe 18.
Okay. Naam.
Hiyo tarehe 25 nilibidi nirudi Mombasa, na nilikuwa katika ile ya Mombasa. Lakini ile ya kwanza nilikuwa na mkokoteni mimi na Boniface Mwangi, tulipeleka mpaka pale Parliament, tukashikwa. Uzuri tulikuwa tumejifunga machine katika
Yeah.
You had handcuffed yourself to mikokoteni.
zile
Niliona hiyo video.
ili tusipotezwe rahisi rahisi, ili tujulikane tutapelekwa wapi. Sasa walishindwa kukata zile nyororo, ikabidi ile mkokoteni ushikwe kwa gari twende nayo mpaka Central Police. Tulipofika Central Police wakazikata zile nyororo. Sasa vitisho ndo vikaanza kuwa vingi.
Okay.
Mara tukaona tumetolewa katika police station ya Central, tukaingizwa kwa Subaru.
Pelekwa kwa Mkunji.
Tulipoingizwa kwa Subaru, tukashika njia. Hatujui kama tuenda Kamukunji, lakini vile vitisho vilivyokuwa pale na simu zinazopigwa, alikuwa anasema, wajua ukiwa wewe ni Muislamu kuna sala za mwisho, si ndio?
Naam.
Ama kama wewe ni Mkristo pia, pia kuna sala ya mwisho, unaziomba pale, unasema jamani,
Kuna pia sala ya mwisho. Ipo, ipo. Ndo naja hivi.
Mi ndo naenda.
ndio naenda hivi. Sasa tukazungushwa kwa ile, wanapiga simu,
Mental torture.
wao pia wanaongea na mtu kujua watatupeleka wapi. Mara inasimama kidogo wazungumze, alafu anarudi kwa gari. Kisha tukazungushwa zungushwa, lakini nilikuwa na wasiwasi kwamba huenda tukapotezwa.
Uliingiwa baridi.
Baridi lazima, ukiwa kwa Subaru ndugu yangu lazima uwe na baridi. Baadaye kukapata nafuu, simu ikakuja, ikabidi tupelekwe Kamukunji.
Okay. Yeah.
Kamukunji police station, kisha baadaye tukapelekwa Milimani Law Courts, ambayo hiyo kesi iliangushwa kwa sababu ilikuwa haina ushahidi.
Yeah. Okay. All right.
Wao walikuwa wametuwekelea charges nyingi ambazo si za kikweli. Lakini kujibu swali lako ni kuwa
How do you protect yourself? Kwa kifupi, saa 2 ndio hii.
hii ni kazi ya kutetea haki, ni kazi iko na risk zake.
Okay.
Ni wewe tu kujiangalia vile unatembea.
Tembea. Okay.
Kuna zile trainings ambazo pia tumepewa ili kujikinga na masuala kama hayo.
Kijana ambaye yeye yuko mstari wa mbele kutetea wanyonge na wale ambao pia si wanyonge, ama wale ambao si wanyonge pia
Wajua venye umekuja hapo, kuna tetesi nyingi sana, governor,
Utawatetea pia.
Twende kazi.
kwamba human rights defender normally wao wanatetea criminals kushinda hata victim mwenyewe. Shipeta, how true is this statement?
Wajua wale wanaosema hivyo hawaji kuripoti kwetu. Na tajiri na pesa zake. Tangu aje kwa human rights pale atetewe na mawakili na nini. Tajiri ana nafasi nyingi sana za kujitetea.
Okay.
Kwa hivyo huenda wasije kwetu, lakini sisi tunachukuliwa kesi yoyote bila ubaguzi.
Okay. Okay.
Uwe tajiri uwe maskini, njoo tukusaidie. No, so yote ina depend na wao wenyewe kuja. Wale wanaozungumza,
But is it true that you guys protect the criminals more than the victims?
why would we protect criminals? Eh?
Yeah? Si mnasema hii haki ya kibinadamu huyu.
Ni kasumba, ni watu kutafuta tu kiki katika masuala ya human rights. Sasa mimi mtu amepiga mtu, ameua, amefanya nini, mimi ushaona ama mtu amebaka mtoto, niko kotini namtetea, inawezekana kweli?
Okay.
Kuna vitu vingine havi make sense,
Okay.
Basi hiyo ndo.
kwa sababu sisi tunatetea haki za kibinadamu.
But this happen every day hata kwa makoti.
Okay.
We see advocates defending for criminals and the same advocates are spearheading human rights organizations.
Unajua kuna tofauti ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na mawakili.
Naam.
Mawakili wanatetea kila mtu.
But the same wakilis are now in the human rights field.
Wako hata katika shirika la Haki Afrika kuna wakili, lakini mimi Siendi kotini. Mimi ni program officer, nafanya kazi ya masuala ya ikifika mahali ya kwenda kotini itaenda kotini.
Mimi nakupata.
Lakini si kweli, wacha nisafishe dhana hiyo.
Napenda usafishe na kupata vizuri.
Si kweli kwamba tunatetea wahalifu.
Okay.
Iko tu baadhi ya cases mbili tatu where, kwa mfano tunaweza kupa mfano, polisi ameua kijana fulani na kasumba kule mitaani labda kijana huyo ni
Naam.
Amekuwa akishika mapanga nini.
mhalifu, kitu kama hiyo.
Naam.
Lakini saa zingine tunaangalia justification, eh?
Okay.
Polisi alimuua kijana yule na alikuwa na nafasi labda ya kuweza kumshika.
On what angle? Okay.
Kwa mfano polisi 10 wamemshika kijana mmoja, hata kama alikuwa anapanga na wao wana bunduki na wamemsurround kijana yule, the easiest thing ni wamemoverpower huyo kijana, ni wamshike, wamtie ninio, wapelekwe police station na apelekwe kotini.
Okay. Kotini.
So in some scenarios kunafika mahali where we are looking at that point where inaonekana kwamba kambe tumetetea mhalifu, lakini kiukweli pia sheria yetu ni kwamba kila mtu yuko innocent till proven guilt.
Criminal. Yeah.
Huwezi tu kuamua wewe mtu fulani ni mhalifu mpaka apelekwe katika mahakama.
Okay.
You cannot be a police officer, you cannot be wewe at the same time wewe ni judge, wewe mwenyewe ni prosecutor na wewe pia ni executor.
The executor.
Kazi ya polisi fanya yako, judge atafanya yake na mwingine atafanya yake. Ushanielewa?
Ndio.
Naam. Kwa hivyo sisi ni kutetea, wewe unaangalia tu, mbona usemi tulipokuwa Shakahola?
Okay.
Maanake tulipokuwa Shakahola mimi nimekaa zaidi kama miezi 3 Shakahola, tukiokoa wale ambao tunaweza kuwaokoa.
Uko sawa?
Niko sawa.
How was the experience? How was the experience?
The experience is kule ni msitu mwanzo. Hali ni ngumu ya kimaisha. Umeacha familia yako nyumbani. Wale unawaona wengi wamekufa, wengine wamefunga, wamezidiwa, ni muwasaidie. It was a very very traumatizing situation.
Okay.
Kwangu mpaka sasa ambaye niliweza kuona zile postmortem, mpaka sasa nikiona watoto wadogo ambao walikufa, wazazi wao waliwapeleka kule ili wafunge na kufa, nikikumbuka zile picha mpaka sasa nahuzunika.
Oh. Do you go for therapy?
Ni jambo ambalo tumelipitia, tunafanya therapy vile unavyozungumza, psychosocial support, ili pia wewe usiwe na mawazo mabaya usiku unapolala na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wale walipokuwa Shakahola ni wahalifu, hatukuwatetea, si wahalifu. Wale ni Wakenya ambao wamekuwa brainwashed. So hizi kasumba za kwamba sisi tunatetea wahalifu ni urongo, because hivi juzi familia za Gen Z walipokuwa wanafuatilia pesa zao walipwe, wazazi walilipwa pesa zao, wale si wahalifu.
Okay.
So tuna kazi nyingi sana ambazo tunazifanya, ni vile tu kwamba huwezi kuziona on a daily basis, lakini nyinyi mnakumbuka tu zile, unajua watu wa media nyinyi mnakumbuka tu bad news, eh?
Okay. Okay.
Zile mbaya mbaya ndio mnakumbuka.
Sio sisi, ni tetesi zenye ziko na ni Wakenya ndo wanaongea. Na hapo pia ndo linaleta kwa swala la pili.
Lakini bad news, wanasema bad news sells more.
Cells.
Hata pia rais pia aliweza kusema hivyo hivyo wakati mmoja.
Yeah, alitweet alisema 8 days.
8 days.
Na sasa wewe umeona vile amesema yeye kwamba sisi tunatetea, na yeye na mimi namwambia nyinyi pia mnauza habari mbaya tu kila siku.
Bad news.
Sisi hatuzi habari mbaya. Mimi nakwambia tu, nakupatia kumbukumbu. Hata rais pia siku moja aliweza kusema hivyo, na kinani kwamba aliweza kujicontradict.
Yeah.
Nyuma aliweza kusema kwamba let news and media sell propaganda, then fast forward he contradicted himself. But now wacha tutoke huko tusonge mbele. Hapo hapo kuna tetesi nyingi sana kutokamana na Wakenya kwamba human rights organization are paid activists.
A paid activist to do what?
Yes, mnalipo kuleta hizo fujo, mnasema you are doing accountability, but now the question is hatukuwaona mkifanya hizi accountability. Tunaona sasa mwisho mwisho.
Unajua kama ni kweli basi mimi ningekuwa tajiri mkubwa sana. Na hata ingekuwa tungekuwa tuna mambo mengine tunafanya zaidi. Lakini hali zetu ni zile zile. Hii ni kazi ya kujitolea.
But why don't you start accountability kuanzia mwanzo? Serikali imechaguliwa tuseme mwaka 2022, one financial year it has elapsed, umeanza accountability. We are seeing accountability right now mwisho mwisho.
Alafu pia kuna statement umesema kwamba hali zenyu ni zile zile.
Zile.
Hapo mimi hapo napingana na wewe, Shipeta.
Unajua kinaya ya haya yote ni kuwa haya yote maandamano yamepangwa na nini? Sio tu yamepangwa na human rights activists, because then that would mean that we are very powerful people. Hizi maandamano kama umeona za Gen Z, wale vijana wote sisi ndio tumewaleta kwa street. Chicha. It doesn't make sense kwa sababu hata hatuna uwezo wa kumobilize. Mimi niliona umma ulio kama ulikuwa June 25th, ule umma ulikuwa katika hii barabara zetu hizi. Sijawahi kuuona katika maisha yangu maandamano yakiwa kiasi ile.
Ndio.
So it means kwamba Wakenya wameamka, Wakenya kizazi kama hichi cha Gen Z wameona ya kwamba lazima wapiganie haki zao.
Wamelala. Hapo hapo umeweza kusema kwamba Wakenya waliamka mwaka wa 2024 June 25th. Ndio.
Naam.
Lakini recently Gen Z katika makumbusho, the number totally went down, decline.
Naam.
Did political party play a role in making sure that the number of Gen Z decline?
Unajua Unajua kila kitu kinaenda na matakwa ya wale watu ambao unaona kama June 25th, what triggered more watu waje kwa street ni kile kinaya cha wabunge kupitisha finance bill despite not listening to the voices of the young people. Na hiyo ndio ilifuel more people get into the streets. The day that bill was dropped down, a huge number of young people also went, wakajitoa kwa sababu yale matakwa yao ya kama finance bill ile ndio ilikuwa ni jambo ambalo kubwa limewapeleka pale. Lilipoondolewa pia wengine wakaondoka. So mambo yanapozungumziwa, walipovunja bunge, walipovunja cabinet, akafanya reshuffle, kuna wengine pia walipungua. Wakawa kuna sanity kidogo, watu hakuna kuoneshana pesa hadharani na nini, opulence kidogo.
Opulence.
Sasa mimi kile najaribu kuombea ni kwamba dhamira ya kila kitu iko na watu wanakuja kulingana na dhamira. Na ukiangalia situation kama hiyo unasema ya juzi hivi kwamba kukuwa na watu wengi, it's expected because people have their expectations met. So there was no need ya wengine kuja katika maandamano. Lakini katika ile hali ya kukumbuka waliokufa, wengine watakuja kukumbuka wale heroes ambao walikufa katika hali ile, ndio wengine walikuja. Kwa hivyo kila kitu kinaenda na objectives, kila kitu kinaenda na ile dhamira ambayo wananchi inawafanya waingie barabarani.
Matias, kabla governor hajakuja ndo nimpishe. Mwaka 2022 uliweza kuwania kiti cha uwakilishi wodi pale Mikindani.
Naam.
Lakini haikuwa ni wakati wako wa kuweza kuingia.
Naam.
Umeweza kusema pia rasmi kwamba mwaka 2027 utarudi debeni.
Naam. Naam.
Kwa nini uwakilishaji wodi Mombasa na sio kutaka kuwa MP katika national government? Maanake pale ndio policy ya nchi nzima zinawekwa.
Unajua kiongozi ambaye ameanza chini, ambaye amekuwa supported na watu kuanzia chini, wakagrow na watu, akapanda MP na kuwa mpaka akafika president, ako na more experience than any other politician.
Leader.
Unaona, nitakupa mfano tu kama Fikirini amerise very fast, akaingia kuwa
Ndio.
PS.
PS. Lakini angeanza chini, akajua zile challenges za chini kama MCA, akakuja akaingia ubunge, akaingia governor. I can bet with you those two leaders are not the same. Ndio maana mimi nimeanza chini ili niweze kupata support ya wale watu wangu wa chini, familia yangu, marafiki zangu, ndugu zangu, jamii na wale ambao nimeishi na wao hapo chini. Mungu akinipa nafasi ya kuweza kupanda juu, nitapanda. The advantage with these issues ni kuwa sisi pia we are young. Na the more the age ambayo tuko nayo ni kwamba, let's face it, kati ya Bobi Wine na yule anaitwa nani, Museveni. Bobi Wine is young. Museveni kwa miaka fulani
Senior youth.
itabidi awache uongozi kwa sababu ya ile age. You are either taken out of power kupitia age ama health na mambo mengine, or through the ballot. So kama ballot haijafaulu, basi age will catch up with Museveni.
Lakini Uganda kuna yule mbunge wa eneo fulani huko Uganda, yule mzee bado you can see age imecatch up, lakini hataki kuacha.
Na yule mzee
Uganda ni ngumu.
age may catch up, mgonjwa, which brings to my point, Uganda politics is a bit different than yetu.
Different compared to Kenya.
Because yule ukimwangalia mbunge yule, nafikiri amerewardiwa na watu kwa ile kazi ambayo amefanya. Usiangalie tu kwamba ni mgonjwa. Angalia wakati alipokuwa, nafikiri alikuwa KDF, hiyo Military yao, na ile maendeleo aliyowasaidia watu wao, ni kama wanamdai ama yeye wawadai wananchi.
Military yao.
Sasa wananchi ukiwa umefanya jambo zuri, wananchi watakulipa.
Wanamlipa.
Hata ukawa mgonjwa ukafanya nini, watakuwa na wewe hali yoyote.
Kwa hivyo Tutarajie wananchi wa Mikindani kuwa watakulipa mwaka 2027.
Sijasema hivyo, lakini mimi vile ninavyoona, I have done my work.
You have done your best.
Nimefanya utetezi wa haki, nimewatetea na nimetetea nchi yangu na sijachukua mali ya mtu, sijamuibia mtu. Mimi naenda kutafuta kiti cha Mikindani kama haki yangu na ni matarajio yangu ya kwamba watanishika mkono.
Ni vitu gani unataka kubadilisha katika ukiingia?
Mimi kama nilivyosema, Mikindani iko na shida zake. Masuala ya maji iko shida, masuala ya unemployment.
Utazitatua vipi?
Eh?
Hizo shida ziko kila mahali Mombasa nzima.
Naam. Unajua siendi kuwa MCA ati nitakuwa tu MCA peke yangu. Definitely I will belong to a county na nitafanya kazi na yule ambayo ni governor na speaker na nani. So kama nilivyosema, kazi ya MCA ni legislation oversight na kuhakikisha kwamba anafanya representation. So kama ni swala la maji, mimi nita represent katika bunge. Kama ni swala la unemployment, because hizo ndio kazi za MCA.
Si wote wanafanya mpaka sahii?
Wanafanya
Wanafanya hizo representation. We have live proceedings right now. We are seeing MCAs doing those jobs. What differently are you going to do?
Kuna shida gani? Kuna shida gani mimi nikisimama pia?
Hakuna shida.
Kwa sababu mimi ile tofauti yangu na yule ni tofauti. Yule aliye pale sasa, kwa mfano, nikiwapa tu kwa mfano, yule ambayo ni MCA Mikindani ni pastor. Mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Ana njia zake na ana attributes zake ambayo anaweza kufanya hiyo hiyo kazi. Mimi mfumo wangu ni tofauti na nitakuja na tajriba zangu. So ni wananchi kuchagua yupi bora zaidi ambayo atatuwakilisha. Ikiwa ni masuala ya kwa mfano maji, ikiwa ni masuala ya unemployment. So kila mtu analeta yake, the very best of yourself, eh? Then wananchi ndo wataamua ni yupi anafaa. Na ukiniuliza mimi, bora mimi, kila mtu atajivutia kwake.
Mimi nataka tutarudi Mikindani, lakini nataka nikulete hapa kwa the national issues that are happening currently. It is the issue of goonism. You've seen what happened over the weekend, both in Nyahururu, in Kisumu, and it's a rising thing every now and then. It's a worrying trend even to the politicians themselves. What is your take about this? Na hatujaona hata nyinyi mkitetea haki za kibinadamu, manake
Tumetetea. Kwa nini kila siku tunazungumza?
Goonism sijaona mkitetea jinsi ambavyo hawa vijana wanatumika vibaya.
Unajua si swala la kutetea, ni swala la action. Kwa sababu tutazungumza alafu hakuna action. Goonism inaanza na politicians, alafu inarudi kwa polisi, alafu inarudi katika hali za kimaisha. Kwa sababu wale wanaopiga watu mapanga, si ukijiuliza vizuri Muga, ni labda mtu amepewa tu 500 aende akawa disrupt mkutano, atapewa hiyo 500 ama 200. The worst thing sometimes hata ni 200. Katika ile hali ya ugumu wa kimaisha, kijana yule anaona hawezi kwenda kwa mkorogo, kukoroga smiti na mchanga, anaona aende achukue ya rahisi kupitia mbunge yule, aende akazuie mkutano. So kuna swala la political intolerance. Tumefika mahali where hatuwezi kutolerate watu wengine kuzungumza yao. What happened to that? Unajua demokrasia ni kila mtu azungumze yake.
Freedom.
Sasa nyinyi imefika mahali hutaki mtu mwingine azungumze, kwa hivyo ni kumtuma Chicha aende akaharibu mkutano ule, kwa sababu akizungumza Atakuharibia wewe kisiasa. Na labda anazungumza ukweli. Hiyo ndio shida, political intolerance. Lakini utaelewa siku yoyote kwamba kila election, in every election, a country is usually divided. Kuna wale wako pande hii na wale wako pande hii.
But must it be violent?
Lakini we have gone that low to an extent kwamba vijana wetu wanapewa uta na wanapewa mapanga.
Must it be violent? Rungu.
Nani anawapa?
Unajua itafika mahali watakuja wapewe bunduki.
Nani anawapa, Matias?
Na ngoja nimalize, nikisema wakipewa bunduki itakuwa Haiti. Because what happened in Haiti started as goonism through mapanga na visu. Lakini waka elevate, wakafika mahali wale goons sasa wanajulikana wana mabunduki sasa.
Wana bunduki.
Alafu wanasiasa pia wana fuel. So kile tunaomba tu ya kwamba ni wanasiasa, this country is for all of us. Wale wanaopigiwa kura, sasa mimi nikikatwa panga nitakupigiaje kura? Who will vote for you if you kill all of us through goons? Tujaribu, a country thrives better ikiwa kuna usalama na ikiwa watu kuna utulivu. Sasa utaenjoy vipi hata kama unalipwa 1 million, utaenjoy vipi pesa ile ikiwa umeacha maafa mtaani? Some of us hatuna mahali pengine pa kwenda. This is the only country we have. This is where we are born. Huko hapa ndio tumezaliwa. Labda wabunge wengine wanaweza kwenda nchi zingine, South Africa na mambo mengine. Na South Africa pia kumeharibika, mambo ya xenophobia. Lakini sisi walala hoi hatuna choice nyingine. We only have this country. Kwa hivyo tu lazima tupigane na masuala ya goonism. Leo ukimpa kijana wa mtu panga, atakwenda kumkata mtu mwingine. Kesho huenda labda atakata mtoto wako mahali, atampata mtoto wako mahali, atamkata. Mpe nafasi ya kazi yule kijana. Instead of giving a young person jiwe, mpe kazi ili ajisimamie na aweze kusimama katika maisha inayokuja. Hiyo ndio Kenya tunayotaka. Hatutaki masuala ya goonism inavyoendelea kwa sasa.
Serikali hii ya Kenya Kwanza, hili swali unajua hukulijibu, lakini narudi pale pale. Mpaka sasa umesema katika hali ya kutetea haki za kibinadamu kuna masuala ya maendeleo, kuna masuala ya miradi mbalimbali ambazo zinafanyika humu nchini Kenya. Na kutoka kwa shirika la Haki Afrika ambayo uko ndani, hapo ndani ni shirika ambalo ni la kitaifa. Haliangalii pwani peke yake, linaangalia nchi nzima, masuala ya utetezi wa kibinadamu. Tangu mwaka 2022 serikali hii kuchukua uongozi mpaka sasa tumefika. Je, unaweza uzungumzia vipi serikali hii kutokana na miradi ambayo imetolewa? Je, wananchi wameweza kupokea miradi ya walioahidiwa kutokana na manifesto ile ya serikali ya Kenya Kwanza?
Naam. Mimi katika interaction zangu mashinani, kusema ule kweli, Wakenya hawajafurahia yale maendeleo ambayo yanafanyika. Watu wa bodaboda walipromisiwa mengi, mama mboga alipromisiwa, gharama ya maisha imepanda. Lakini si position yangu kuzungumza hayo zaidi kwa sababu ziko mashirika kama zile yanafanya utafiti, Ipsos, Infotrack na nini. Ukipitia zile stakabadhi zao ama kupitia zile statistics zao, inaonyesha ya kwamba Wakenya wengi hawana imani na serikali yao. Na wengi walitarajia mengi na matarajio yao hayajaweza kutimia. Na bado kuna nafasi kipindi cha mwaka mmoja mpaka election inayokuja. Na ndio maana katiba yetu inatupa ruhusa every 5 years.
Ndio.
Si ati kwa sababu ya sababu nyingine. Ikiwa mfanya mazuri after every 5 years utarudishwa. Ikiwa mfanya mabaya after 5 years na wewe utaangushwa. So wananchi waache kulalamika. The end game, hata vijana wanaolalamika, Gen Z, the end game ni 2027. Hakikisha ya kwamba unachukua kadi ya kura. Usipige kelele na sisi kwa maandamano tusumbue, na wakati wa kura hupigi.
Na huko kadi.
Hiyo ndio the end game. Vijana wajitokeze wapigiwe kura pia wao. Ikiwa wewe ni kijana na unajiamini ya kwamba una taaluma na una ujuzi wa kuwakilisha wananchi, simama na wewe katika kiti.
Ndio.
Kuanzia MCA.
Okay.
Pigiwa kura uwakilishe nchi yako.
Okay.
Sasa wangapi wasimame Shipeta? Wasimame wote vijana.
Sisemi wote wasimame. Unajua qualification ya kuwa kiongozi sio kijana.
Naam.
Unaweza kujiamini ukajiangalia ukaona mimi naweza kufanya jambo fulani.
Ndio.
Naam.
Lakini mimi kile najaribu kusema Chicha ni kuwa tusiwe wa kulalamika. Ndio maana mimi nasimama. Sitaki tu kulalamika, sitaki kulalamika tu peke yake.
Lakini sio rahisi kusimama.
Nataka pia niwe at the forefront pale.
Tutakuja hapo, lakini sio rahisi tu kwa kijana kusimama. Vile vile kulingana na ulichosema, tukiangalia statistics kupitia Infotrack na nini, ni kwamba kusimama kama MCA lazima uwe na budget. Kulingana na kura zilizopita za mwaka 2022 waliweza kufanya utafiti wao, ni kwamba kutaka kuwania kiti cha MCA lazima uwe na budget ya 2.5 million to 4 million.
Unajua
Sasa kama kijana atapata wapi?
tuseme kweli Chicha, ni uzembe kusema ya kwamba lazima uwe na pesa tu. Kwa sababu kura mimi vile ninavyojua ni wananchi.
Naam.
Kweli?
Kura ni numbers. Ni uwe na watu ambao watakusikiza idea zako, ambao watakusikiza, wataangalia track record yako kama kijana, wakushike mkono wakiwa na imani ya kwamba unaweza kuwa mtu fulani.
Ndio. Lakini kura bila
Yule mbunge wa Embu, yule Mwirigi, Si alikuwa anafanya tu kazi ya kulima na wamama.
Naam.
Akienda kupata mama watu analima mahali, analima na wao, anauza sera yake.
Salasya.
Salasya na wengine hawakuwa na pesa wote. Kile najaribu kuamsha ni kuwa tusiweke kasumba ya kwamba pesa ni kila kitu.
Naam.
Kwa sababu kama ni hivyo basi itabidi tuache siasa, tuache matajiri.
Lakini tuambiane ukweli, siasa ya kule mashinani, mashambani ni tofauti na siasa ya mijini.
Na ya huku. Hebu niambie mjini nani amesimama bila pesa? Nitajie mmoja.
Tuambiane ukweli, Shipeta.
Tuambiane ukweli, mmoja tu Shipeta. Hapa Mombasa MCA gani?
Ama pwani, sema tu pwani.
Pwani, tuambie yupi?
Ndio tunataka tusafishe hiyo.
Tutasafisha vipi wakati wenyewe tumeifanya kwamba siasa ni ghali?
Kwa sababu hiyo ndio
Hivi sasa hii tu umetoka kusema kwamba watu wanapewa 500 500. Wewe mwenyewe ndio umetoka kusema, sio mimi wala gavana. Sasa tutamaliza vipi? Tunaona kwamba siasa ya unga, siasa ya mchele, siasa ya dera na leso, ni vipi tutaiondoa Shipeta?
Ya leso.
Unajua ni unazungumza ni changamoto. Na ni wakati sisi pia kama vyombo vya habari kama Swahili Pot na mengine tu lazima tuhamasishe wamama zetu wale wanaopiga kwa sababu ya dera na 200 ama na 300.
Naam. Naam.
Na ni mambo mimi mwenyewe nimeyaona. Ndio mimi niwe wa pili, ndio mimi niwe wa pili, nimeyaona haya.
Sasa ni vipi tutaondoa hii?
Na nimekwambia kuna kama hiyo mfano tu mwingine nimekwambia Raila alikuja kwangu akashika mtu na akaingia.
Mkono
Lakini sasa tuna nafasi ya kubadilisha masuala kama haya.
Okay.
Ni sisi tuhamasishe watu wetu, tufanye civic education, Tuhamasishe ya kwamba chukua kama ni pesa utachukua. Lakini wakati wa kupiga kura pale una nafasi wewe mwenyewe weza kuamua vyovyote. Kwa sababu pesa ushachukua. Kwani Chicha wewe ukipewa 1000 na chama fulani, ukiingia pale kwa ballot paper, kwa ile ballot, I mean, ukiingia katika polling station pale, si wewe ndio unaamua? Akili yako ndio itaamua utampigia nani kama governor, nani utampigia kama women rep na nani. Based on your akili yako na bongo lako.
Na kuna mtu atajua kwa sababu kura yako ndio siri yako. Na hapo ndio unaweza kunileta. Tumeweza kuona chairman wa IEBC jana akitoa press conference kwamba it's illegal for anyone that will be atapatikanika kwamba atakuwa amepiga picha a marked ballot paper. Kwa hivyo msikilizaji, hii tu ni kuprepare wewe kwamba kura yako ni siri yako. Usipige ukapigwa faini ya milioni 1 wewe mwenyewe huna kwa sababu ya pesa kidogo.
Isiwe mtu mwingine ni bora kuniliko kwa sababu ana pesa kuniliko.
Ndio.
Mimi nikizungumza na yeye azungumze, tuwe judged based on our character, based kuangalia na huyu ni mtu aina gani.
Sasa swali, siasa za pwani zinaangaliwa mtu, umaarufu wa mtu kujulikanika ama sera zake?
Unajua siasa ya pwani ni emotions. Maskini amfanyiwa hivi, maskini yule, maskini mtoto wetu,
Mtu wetu huyu, mtoto
Sympathy.
maskini mtoto wetu,
wetu, huu wa kwetu, mwanati ni mvundati.
Lazima tubadilishe. Tusiangalie mtu kwa misingi ya familia yake, sijui anatoka kwa nani, amfanyiwa vile.
Mtu yule aangaliwe on the basis ya yeye mwenyewe, character ya mtu huyo. Je, ni mtu wa kiburi? Je, ni mtu wa kutumikia wananchi? Je, ana akili na tajriba ya kuweza kuwakilisha watu katika nchi, katika wodi yake ama katika constituency yake?
Okay.
Judge a person based on the character of that person.
Shipeta,
Sio sura yangu, sio nywele yangu, sio dini yangu, ala mambo mengine. Nipigie kura kwa sababu ya mimi kama Shipeta, na unaamini ya kwamba naweza kukuwakilisha.
Shipeta, umetangaza rasmi wewe unaenda kwa nafasi ya wakilishi wodi. Tumeona wale ambao pia wamekuwa katika nafasi hiyo ambao uko ndani kupitia mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wameenda katika nafasi mbalimbali za kisiasa. Kwani hizi hela nyinyi mwatoa wapi? Ama hizi hela ambazo zinakuja kupitia mashirika yenu ndio mnatumia kuingia nayo katika siasa, ama ni vipi? Huku katika mashirika ya utetezi ya kibinadamu inaonekana asali yao nzuri sana.
Unajua Muga, wewe unafikiria kwamba mimi tu ni mtetezi wa haki. Mimi pia ni mfanyi biashara.
Okay.
Mimi pia niko na ujuzi na Nafuga kuku.
Unafuga kuku kando.
Umeona mahali eh? Mimi niko na mambo mengine ambayo naweza kufanya.
Ah, okay.
Sio tu kwamba nategemea utetezi wa haki.
Okay.
Na kama ingekuwa tunategemea utetezi wa haki, basi tungekuwa maskini wakubwa sana. Kwa sababu zile pesa nyingi sana ambazo zinatolewa na wafadhili, 70% inaenda katika programs.
Okay.
About 15% ndio inaingia katika mishahara kusaidia, kwa sababu pia lazima tuishi. Lazima tulipe rent na tuweze kujikimu kidogo.
Okay.
Ili isifike mahali mimi nikahongwa na 5,000 ili nipitishe kesi fulani, kwa sababu ikiwa naweza kuhongwa na 5,000, si nitakuwa nitapitisha kesi mbaya mbaya hapa.
Naam, naam. Kweli, kweli.
Kwa hivyo ile kazi ya kutetea haki ni kazi ambayo tumejitolea. Na kuiwacha, ukitaka utawacha, ukiona unataka kuendeleza zaidi unaweza ingia siasa ukaendeleza zaidi.
Okay. Okay.
Naam, kwa hivyo hilo kasumba ya kwamba sisi ni matajiri si kweli.
Okay.
Hata tunavyozungumza sasa hii situations ziko mbaya sana kwa mashirika mengi.
Naam.
Mashirika mengi sana yameanza kufungwa kwa sababu ile ufadhili wa programs zile ambazo zinafanyika imeisha.
Okay.
USAID wamejiondoa, watu wengi wamejiondoa.
Okay.
Na yale mashirika ambayo yanaweza kujistahimili ni kidogo sana, ambayo yanaweza kuendeleza programs.
Okay.
Na ukiangalia programs zetu, wanaofaidi zaidi sana ni wananchi.
Alright. Mwaka 2027 unasema kwamba nafasi 22, nafasi ile ulikosa kwa sababu kiongozi wa chama cha ODM, marehemu the late Raila Amolo Odinga aliweza kushika mkono kiongozi ambaye alioko na ndivyo akapita, kuonyesha kwamba chama kina nguvu.
Naam. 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 Political parties sana.
Wewe ulisimama independent.
Naam.
Na mpaka sasa kuna hamasisho kwa vijana waingie katika vyama vya kisiasa.
Naam. Naam.
Wewe raundi hii umejipanga vipi? Maanake uliona kwamba chama kiliweza kusimamisha mtu na akapita. Raundi hii bado unaenda independent, unaenda katika chama?
Unajua
Anaenda independent ama bado yuko pale pale?
mimi najiamini na kitu kimoja.
Naam.
Wale watu karibu 4,000 walionipigia walienda pale, waliacha mambo ya swala ya chama na maswala mengi, lakini walienda pale independently wakanipigia mimi kura.
Naam. Naam. Okay.
Inamaanisha ya kwamba waliona kitu kwangu na lazima niwashukuru watu wale walionipigia. Hata mpaka sasa sijajua ni wale walionipigia, sijawajua wote, lakini I can tell you for sure I know the number and I saw the number.
But you know the number.
Na nilipokuwa wa pili nilishukuru Mungu.
Ulishindwa by how the margin?
The margin wasn't that big, lakini as I tell you, the margin mostly is because of the political parties. Unajua mimi nikisimama kwa mfano na ODM na wewe usimame independent, mimi kwa ODM tayari nina kura labda kwa ODM yangu labda nina kura 3,000 mbele hata kabla tu ni
Was it? Hiyo ni nini? Hiyo ni kasumba. Mi nakataa.
let me tell you why si kasumba.
Shipeta, mi nakataa.
Wacha nimwambie kwa nini si kasumba. Agent wangu mmoja alikuwa yuko katika kituo, ananiambia kwa mfano polling station tuseme kama Bangladesh,
Bangla.
wale waliokuja pale wengi wale wanasaidiwa, unajua unaweza jua wale voter assisted, eh? Anakwambia nipe chungwa, nipe chungwa, kila kitu chungwa, nipe chungwa.
Six piece.
Sasa hiyo ni dhana verifiable kwamba yule aliyekuja pale hakuangalia mtu yoyote.
Lakini nataka nikutoe hapo hapo.
Amekuja definitely, na akisema nipe chungwa ujue ataniondoa. Tayari ameshapeleka yote MCA nani nani nani, mimi nishaangushwa.
Sijakataa hiyo. Lakini nataka tuje katika statistics.
Ndio nakwambia kwamba tayari ukisimama na ODM tayari una kura kama 2,000 kwa sababu ya wale ambao wanakuja pale wakisema nipe.
Lakini hiyo iliweza kubadilika mwaka 2022, haikuwa six piece.
Bro.
Tukiangalia Ruto got 44%.
Wajua Chicha, eh?
Ah, ukweli.
Election hii inayokuja labda mambo hayo yatabadilika.
2022, wacha nikwambie, 2022 Ruto was able to gain 44%. No president in the history of Kenya has ever been able to reach that margin. Uhuru Muigai Kenyatta reached a margin of 30% in Mombasa, but Ruto was able to get 44%. Mind you, Chuda MCA anatoka UDA, tukienda Junda anatoka UDA. So hiyo story ati sijui ODM, hiyo ni kasumba.
Unajua wewe unasema hivyo. Wewe unasema hivyo, si kuna mtu pia si kuna mtu alikuja pale akasema nipe UDA zote.
Nikuulize swali.
Kwa sababu ya nini? Labda kabila yake. Because at that time pia ukumbuke UDA ilikuwa ina ufadhili, ina support ya Mount Kenya.
But ndo imeanza.
Ilikuwa, no, let's face it, ule ukweli ni kwamba UDA ilikuwa ina support kubwa sana ya Mount Kenya. Na hapa Mombasa unajua watu wa Mount Kenya ni wangapi. Unaelewa?
Naam.
Yani political mobilization, kuna mtu anaamua tu, kwa mfano unaweza kusema Wabaluya na Wajaluo walikuwa labda tuseme katika ODM. So most likely akienda kule atapigia chama hiyo.
Ndio mimi nasema hizo ni kasumba.
So mimi ndo najaribu kueleza ya kwamba sio kasumba tu, kwa sababu political mobilization is based also on ethnic
Nakuja hapo hapo. Ethnic tribes, sawa.
numbers.
Okay.
Tuende tu pale Nyali. Shauri yako. Watu gani ndo wanakaa wengi pale, governor? Which tribes?
Unajua tukienda hivyo tutakuwa
Nataka pole pole ndo nimpeleke huyu kwa start.
tunaenda masuala ya ukabila ambao sitaki tuende kabisa.
Ndo nataka tutoke huko. Mimi nataka tutoke huko.
Nataka tutoke katika engo la ukabila.
Ndo nataka kumtoa Shipeta huko na kubadilisha.
Manake tukienda Nyali it's a cosmopolitan area.
Okay.
Unaelewa? Kabila kadha wa kadha ziko pale.
Hapo hapo. Ziko, lakini katika wingi wa ukabila. Twende tu pale shauri yako, Kongowea, taja tu.
Ni mahali kumechanganyikana. Kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna ni Mohamed Ali ambaye ni mbunge wa Nyali.
Nani ndo ameshinda? Who won? Which ticket?
UDA.
Thank you. Hiyo ni kasumba.
Unajua Chicha does not understand one thing, eh? Hata Mohamed Ali aliposimama mara ya kwanza, si alikuwa ODM?
Yeah. Akaenda independent.
Aliponyimwa tikiti akaenda independent.
Alikwenda independent. Ndio.
Baada ya kunyimwa tikiti.
Naam.
Na bado katika kunyimwa tikiti alikuwa, alipoenda independent alikuwa na picha ya nani?
Ya Mheshimiwa Raila.
Mheshimiwa, picha ya Raila. Kama uamini tafuta picha yake, nitakuonyesha.
Ilikuwa.
Ilikuwa picha ya Raila na bado yuasimama independent. So alikuwa na reason na alijua watu fulani wako hapa. Ndio maana aliweka picha ile kwa kiasi hivyo.
Okay.
Kwa hivyo you could be right, ukabila ni
Kwa hivyo ukabila bado unacheza
2022 alikuwa na picha gani? 2022 Mohamed Ali alitumia picha gani, Shipeta?
UDA.
Alitumia chama cha UDA.
Thank you.
Na chama cha UDA kina nani? Si kina wenyewe pia.
Thank you.
Nataka nisome jumbe hapa.
Mimi nataka tu niseme kitu kimoja, eh? Hatutaki tuende katika masuala ya kikabila.
Ndio maana alikuwa anataka kutoa huko.
Huko nataka tutoke kabisa.
Ndio niseme hiyo ni kasumba.
Lakini kwa kiukweli siasa yetu ina ukabila.
Okay.
Kwa sababu hata mimi nilipokuwa nasimama, kabila yangu for the first time iliangaliwa.
Naam. Okay.
Ile sura yangu, nywele zangu, kuna mahali nilibaguliwa on the basis of how I look and on the basis of my tribal affiliation.
Okay.
Tribal line.
Yeah.
Ethnicity, yeah.
Which is so wrong.
Yeah, very.
Kwa sababu you have denied mtoto wa mtu fulani kitu fulani ambayo labda angeweza kuwasaidia zaidi on the basis of certain na hata labda wale ambao walikuwa wananibagua mimi ningewa represent zaidi.
Yeah. Where they come from. Okay.
Kwa hivyo mimi nawaomba 2027 tuache ukabila kando, tuende katika ballot on the basis ya huyu mtu fulani.
Haya, anaingia hapo mwingine anasema Swahilipotfm nawapata hapo Beyond the Ballot, governor na naibu wake, kazi nzuri tena sana. Swali langu kwa Shipeta ni kitu gani atafanyia watu wa Mikindani endapo atachaguliwa? Alafu kuna ujumbe mwingine hapa naona, mimi naitwa Ali, nampongeza sana Shipeta kwa kazi anayoifanya, huyo ni shujaa Wangu na ni shujaa wa wengi hapa Pwani. Alright. Haya, huyu anasema anaitwa Juma kutoka maeneo ya Malindi. Anasema muulize huyo bwana, je, pesa za human rights atazifanyia nini? Kuna hizi pesa za human rights. Kuna pesa za human rights wewe? Haya, shikilia hapo. Nataka tumsikize huyu ametuma voice note pia. Shipeta, watu wanakuuliza maswali hapa. Sasa tumsikie huyu.
Kungekuwa na simu hapa kungewaka.
Sana. Twende kazi.
Mheshimiwa Shipeta, wacha kuzunguka mbuyu.
Professor Naman.
Mheshimiwa Shipeta, wacha kuzunguka mbuyu kwa sababu utakwenda zungumzo na sura nzuri, lakini bila kukata watu hata kusikiza.
Profesa huyu.
Utazungumza ukimaliza, Shipeta ndugu yangu, watu wakwambia wataka pesa ya maji. Ndiyo anavyokuambia nani ndugu yangu hapo. Pili, ndugu yangu Shipeta, ma MCAs hususan wa Mikindani alikuwa anajua kweli shida za watu wa Mikindani. Leo sehemu ya Mikindani kuna makampuni mengi. Mheshimiwa huyu yuonekana ampeleka vijana wangapi? Hata hiyo Mombasa yangu nini ampeleka nini? Kwa hiyo MCAs roli zake ni tatu, Shipeta. Kwanza oversight, na ametunga sheria ngapi mpaka sasa za kumfaidisha mwana Mikindani? Leo vijana wangapi hawajaenda shule ndani ya Mikindani? Kwa hiyo Shipeta, kuna mambo mengi na Mikindani inahitaji kiongozi kama wewe Shipeta, kwa sababu unajua una uzoefu ya watu wa Mikindani na unatoa utetezi kikweli kweli haki za kibinadamu kwa wananchi, unatetea kikweli. Lakini je, wananchi wanaweza kuleta mabadiliko katika Mombasa County? Kwa sababu hino cheni ambayo tuko nayo ndani ya Mombasa, ndugu yangu Shipeta, ni kubwa.
Haya.
Profesa Naman.
For the first time Professor Naman amenisupport.
Na amekusifu.
Na
Unaiweza kazi.
basi huenda ikawa dalili nzuri. Huenda ikawa 2027 mawimbi.
Mawingu, mawingu, eh?
Na pale
Wasema dalili ya mvua.
Ni mawingu.
alipo, pale profesa alipo apewe moja.
Apewe moja.
Maanake profesa pia yuko sawa kwa sababu anavyoanalyze ni kweli, kwa sababu kama huyu ni mtu yuko kwa ground na ni kweli changamoto ni kuwa lazima uwe na pesa.
Okay. Okay.
So mimi pia sijipangi kwamba ati lazima nitoe transport reimbursement.
Utatumia pesa za human right.
Lazima nitoe transport reimbursement. Mtu ankuja kuniona kwa mkutano, si nitampa transport reimbursement.
Shika ya boda boda.
Shika ya bodaboda, shika ya nini. So si ati na ameacha shughuli, si ati ninawa bribe, eh?
Ameacha shughuli yake.
It's considering kwamba nikija mahali nimetumia nauli na nini, kama ungekuwa hapa Swahilipot mnatoa pesa, labda pia mimi mngenipa kwa sababu nimetoka kule, nimeacha shughuli
Naam, naam.
Ndio.
ili niwe hapa.
Naam, naam.
Lakini kwa vile azma ni kutetea wananchi wetu na azma ni kwamba tubadilishe, ndio maana sitachukua chochote.
Okay.
Lakini la msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba wale ambao tunataka kuwa represent pia tutawapa, hatuwezi kuwafanya wawe maskini. Mimi lazima nitoe posters, lazima nitoe banners, lazima nitoe t-shirts, na nimeanza kutoa, lazima nitoe reflectors.
T-shirts. Okay.
Kuna mahali utatoa aprons, zote ni pesa.
Okay.
Na nakumbuka kama last election nilifanya fundraising, na nilifanya an online fundraising kupitia Mchanga.
Okay. Okay. All right.
Nilipata pesa, I think zile za online nilipata around 60,000 Wakenya walinitumia, lakini nilifanya pia dinner, nikaweza ku raise funds through my friends.
Wow. Good.
Kwa hivyo si jambo la bure, hata huko mashinani tutakuja na kidogo zile ambazo Mungu anatujalia, sio za human rights.
I know. Okay. Okay.
Si kweli kwamba nikitoka Haki Afrika nitatoka na pesa. Kusema ule ukweli, sijapewa pesa yote na Haki Afrika.
Nyinyi mnalalamika sana, hamna suluhisho. Huyu Alice kutoka Bombolulu aliuliza, utafanyia nini watu wa Mikindani endapo utachaguliwa?
Lakini mimi nikilalamika nalalamikia shida zangu ama nalalamikia wananchi wangu. Unajua pia sometimes pia ni vizuri kusema ukweli.
Naam.
Vitu vingi ambazo tunalalamika sio tu kwangu peke yangu ama ya familia yangu, ni jambo la watu wote.
Kwa jumla.
Okay.
Kwa hivyo tukilalamika, huenda ikawa tumemsaidia hata na yeye.
Je, mkilalamika mko na suluhisho pengine?
Kwa mfano tunapolalamika barabara ile ya Mombasa Mtwapa, suluhu ni serikali ndio tunawapatia sisi pesa
Ndio swali Alice anataka kujua.
Naam.
zetu, kwa hivyo ni wamalize, sio ati kwamba mimi niende nijenge barabara hiyo.
Okay. Okay.
What is my role katika ujenzi wa barabara?
All right.
So kila mtu afanye kazi yake, na nikitoa sauti, mi natoa sauti kama mtetezi wa haki. Na kuna mwingine, kuna wale wanaitwa duty bearers. Polisi na serikali ni duty bearers.
All right.
Kwa hivyo wao lazima pia wafanye kazi yao.
Okay.
So sio tu kulalamika bure, tunalalamika kwa misingi ya kusaidia wananchi. Na mimi nikipigiwa kura, track record yangu itasimama based on how many times I've spoken in the county assembly, kupitia zile bills ambazo nimepitisha na kurepresent wananchi wangu.
All right.
Lakini kando na hiyo, tunajua ya kwamba siasa zetu sio tu za mambo hayo, representation, oversight na nini, lazima pia kuna mengine tunafanya mashinani. Mimi ninavyozunguka niko na public address system zangu zinaenda katika matanga, zinasaidia. Kukiwa na jambo lolote la jamii niko. So ni mchango ambao pia mimi niko nao katika kusaidia jamii yangu. Kwa sasa mimi ni human rights, ikiwa mtu ana kesi namsaidia, lakini kesho nikiwa mtetezi nikiwa member of county assembly, nitaweza kufanya kazi zingine tofauti ili kusaidia wananchi.
Okay.
Sasa asante. Shipeta, tumeweza kuona kwamba watu wengi wenye wamekuwa kwenye upande huu wa human rights and activist wengi wameweza sahii kuingia pia katika upande wa serikali, kuwa in terms of in leadership position. Example, tuko na Babu Owino ambaye ni MP wa Embakasi. Vile vile tuko na Hassan Omar Hassan Sarai ambaye ni SG wa chama tawala cha UDA. Swali langu ni, does activism prepare someone for leadership?
You're right. Kwa kiwango kikubwa, ikiwa mimi ni kiongozi wa watu fulani, lazima na represent matakwa ya watu fulani. So kama nimekuwa na background ya human rights, kwamba nitakuwa na uadilifu, nitakuwa na tajriba, si mwizi, mambo ya kutetea wananchi na nini. Kwa hivyo ikiwa nimeweza kuwa represent na kupigania haki za mnyonge nikiwa kama mtetezi wa haki, bado naweza kurepresent yule mnyonge bado katika county assembly ama katika national assembly.
Have we seen that amplified?
Kwa sababu hizi sheria zinazoundwa ama zile bills zinazopitishwa ni za kumtetea mwananchi.
Thank you. In your opinion, has that been amplified in the position of the SG, who has been in the human rights field, but now he has the position as the Secretary General of the ruling party?
Hassan Omar juzi tu amepigwa kelele alipokuwa anazungumza masuala ya mashamba ya pwani. Jambo hilo amelizungumza hata akiwa katika human rights. So bado ameiendeleza. Na sitaki tu kuzungumzia yeye. Okiya Omtatah ameenda kotini mara ngapi katika hali ya kutetea Wakenya.
Nyingi sana.
Kwa hivyo kwa kiwango fulani vile ninavyoona ni kuwa nafasi kama hizi za kutetea haki zinakupa tu platform ya kuweza kujulikana na kuweza kutetea wananchi. Ndio maanake unajua, kusema kweli, mimi ningekuwa si mtetezi wa haki, labda hungenijua.
Is it easier to criticize than to lead?
It depends, but I'll tell you,
Ipi ndo rahisi?
to criticize is so easy and say this and this haifanyiki. To lead is something else.
So human rights defender are easy to criticize and critique than to lead.
My point is, we've criticized enough, now we want to lead.
Oh.
That's why unaona mimi nasimama.
Okay.
Because enough is enough, eh? We've criticized them. Ni kama tunachezea na moto, tunauchezea tu nje, tunauogopa, lakini tuingie ndani sasa.
Katika 18.
To lead.
So you want to
We want to lead this country.
you want to be like ODM who joined the broad-based government. Because ODM for a long time they've been in opposition.
The opposition.
So now they are in the government. That's what you want.
Yeye ni ODM pia.
Hapana, sijamsikia akisema kama yeye ni mwana ODM.
Mimi ni independent. Chicha
Si alikuwa ODM.
Sijamsikia.
ananisingizia.
Sijui mimi.
Alikuwa 2022. Muulize.
Nimesimama independent.
Before usimame independent.
Hata kwa ballot box jina yangu.
Before uende independent ulikuwa wapi?
Because I know he was independent.
Before uende independent alikuwa wapi?
No, there's kusema ule before independent nilikuwa human rights.
Alikuwa human rights.
Lakini nilikumbana na hali hiyo anayozungumza kwamba I felt watu wetu wengi sana walikuwa katika chama cha ODM. So Ikabidi mi pia niingie nijaribu kama nitapata tikiti.
uingie huko, Okay.
Na to be honest, nikaona hali ilivyokuwa kule.
Kapigwa character development.
Unajua kila chama kina watu. Kuna watu wengine unaweza kupendwa sana kwa kuwa wewe ni mtu wa yes sir. Sometimes hizi position kama zetu za human rights, we are perceived to be people ambao si watu wa yes sir. Sasa mimi nikiona jambo baya si nitazungumza.
Can you be a yes sir, Matthias?
Sasa ndio wale wanaamua pale wanasema huyu
Can you be a yes sir?
Au ni kina nani wanaamua? Wanaoamua ni kina nani?
wale wewe unajua wanaoamua katika wewe ukisimama Muga, ukitafuta kiti chochote hapa.
Sijui mimi. Naam.
Tayari ana kitu, ni gavana.
Wewe governor,
Inshallah. 32 inshallah. 32 inshallah.
Siku ile utasimama, utaambiwa paka uende umuone mtu fulani.
UP, whom do you know?
Kunao watu fulani ikiwa unasimama katika viti hivi.
Wapi? IEBC?
Na katika vyama, tunaanza mwanzo katika vyama.
Okay.
Kabla uende katika chama fulani lazima umuone mtu fulani na watu fulani.
SG wa chama?
Ama ushamuuliza nani. Sasa hizo ndio siasa.
Hususan uongelea chama gani?
Hizo ndio siasa. Kila chama kina watu wao.
Kila chama.
ODM ina watu wao, UDA pia ina watu wao.
Sasa hawa watu ndio wanamsumbua Women Rep wa Mombasa Zamzam kuwa hatopata cheti.
Unajua inategemea na chama, na sitaki kuzungumzia mambo ya women rep, eh? Na vile ninavyoona mimi women rep ame brush off shoulders na watu wengi. Ana vita na Hassan Omar, ana vita na governor, ana vita na nani. Sasa unajua ukiwa katika hali hiyo unaweza pingwa, especially katika broad base. So ni muhimu women rep kama naweza kumadvise mahali. Fanya kazi, chapia kazi wananchi, avoid vita na watu wengine.
Okay.
Huwezi jua utamhitaji nani. Because kama yule vita, tuseme kwa mfano vita na governor.
All right.
Governor ndio deputy party leader wa chama cha ODM.
Wa ODM.
Ukiwa wanipinga na mimi, wewe Muga wanipinga mimi, si nitakuzuia mahali.
Lakini kama itakuwa si kwa haki.
Ndio mimi najaribu kukueleza kila kitu unachofanya, hata wewe unapompinga mtu mpinge na haki.
Okay.
Usimpinge tu kwa sababu humpendi na nini. Ikiwa unampinga kwa haki, then wananchi wataamua, because hivi vyama pia vina wananchi.
Haya.
Bado deputy party leader anaweza kuwa overpowered na wananchi katika nomination.
Yeah.
Lakini mimi ninavyokuambia, kuna kesi zingine tunazijua. Ndugu yetu Abrari alishinda Kongowea kule, lakini kidogo akikose kile kiti.
Kongowea. Okay.
Kwa hivyo bado angalia pale ule unampiga makumbo nani.
Kuna wenye chama. Okay.
Otherwise unaweza jipata katika hali ngumu.
Ikiwa tuna wind up, Shipeta, what will be the first policy that you will champion in the county assembly if you will be elected?
Tunamalizia.
One policy that you will champion.
Just one. We are winding down.
Mimi ni nyingi, lakini swala la Ward Development Fund ama ile equitable shares, ishapita, lakini to push it so that it's working.
Ishapita hiyo.
Unajua kuna umuhimu wa kuwa na sheria lakini haifanyi kazi.
Ndio. Ndio imepita tu last financial year.
Lakini nikisikiza wananchi wa Mikindani, shida kubwa sana Mikindani ni maji. So ni sisi kukaa na wale stakeholders wote katika masuala ya maji, hata kama ni siku moja ama mbili, kuwe maji inakuja katika sehemu kama ya Mikindani.
Okay.
So baadhi ya mambo, unajua uongozi sio ati unakuwa na hikma wewe, lazima usikize wananchi, public participation, ujue ni jambo gani la kuanzia na jambo gani la kulimalizia. Kwa hivyo bado tutarudi kwa wananchi, hatutaki tu kuwa viongozi wa kiimla na kusema tu mimi ndio nitafanya hili.
All right.
Kuna mambo mengine kama masuala ya watu kukatwa mapanga, alafu gharama za hospitali zinabaki kwa yule aliyekatwa panga. Some of these issues lazima tuangalie kwamba mtu huyu amekatwa na panga na si makosa yake.
Okay.
Kwa hivyo akienda hospitali asilipishwe pesa.
Haya. Tunamalizia manake muda ndio huo, saa 2 ndio hii, bwana, saa 3 ndio hii Shipeta. Umetoa usia mzuri kwa uongozi wa kina mama katika kaunti ya Mombasa. Mheshimiwa Zamzam, umetoa usia mzuri kwake. Uongozi wa kaunti ya Mombasa ukiongozwa naye gavana wa Mombasa, miaka 4 saizi, tumebakisha mwaka mmoja kwenda uchaguzi.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza uzungumzia vipi?
Namfuatilia governor, na hata ukitaka kujua governor kazi yake, mara nyingi sana ukiingia katika page yake Na siku moja nimekutana naye nikamwambia ni kama halali, maanake one activity after another.
Okay.
Mambo ni mingi ukiangalia kwa page yake toka alipopigiwa kura mpaka sasa. So sioni kama amekosa pakubwa, na kuna areas I think lazima improve.
Okay. Like?
Kuna mambo mengine bado lazima asikize wananchi.
Kama?
Kwa sababu watu ambao wanapiga kura 2027 ni wale wale ambao ulikuwa nao. Kuna baadhi ya watu ambao walimsupport na walikuwa supporters wake wakubwa, wengine waliachwa, hawakupewa nafasi za kazi na nini.
Okay.
So angeangalia jinsi ya kuweza kuweka wale supporters wake sugu, kuwapatia nafasi.
Okay.
Kama yeye nimeona ameleta revolving fund, wasaidie wananchi.
Okay.
Unajua governor, mimi naweza kumsupport kwa masuala kama gani, kama ile ya under 5. Watoto wote ambao chini ya miaka 5 wanapata matibabu ni jambo zuri.
Naam.
Tumeona katika SHA pia sisi ni tunaongoza. Pale hospitali ya Coast General kulikuwa na shida mpaka tukabidi tuandamane masuala ya Kandawala. Nimeona wamejaribu kubadilisha uongozi. So kuna mambo mengine mingi ambayo angeweza kuyafanya, lakini muda ni mchache hapa, tungeyazungumza zaidi.
Okay. Kabisa.
Lakini tu ni kwamba ni ajaribu kusikiza wananchi wanataka nini.
Alright. Kwa chini ya sekunde 30. Zungumza na yule mwananchi anakusikiza.
Mimi nazungumza na mkazi wa Mikindani.
Haya.
Mimi ni kijana na nimekuwa na nyinyi, nimekuwa katika mtaa huo, najua shida za kule.
Naam. Alright.
Nafasi ya wakati wa 2022 tulijaribu, tulikuwa wa pili. Mungu akitujalia, tunaomba support yenu kwamba tuweze kuingia katika County Assembly ili kuweza kuwakilisha katika County Assembly.
Okay.
Na hilo ndio langu la zaidi kwa sasa, na tutazidi kuzungumza kipindi wakati wa kura inapoanza rasmi.
Thank you so much Bwana Mathias Shepeta kwa muda wako huo. We want to wish you all the best in your endeavors. Na ukiingia msitusahau.
Nitakuja hapa.
Karibu.
Atakuja kuimpeach.